Karibu kwenye darasa la leo. Leo kuna swali tumelipata hapa. Kuna mtu ameuliza hivi kwamba je, nifanye nini ninapokutana na ex wangu? Sasa unakuta kwamba ulikuwa kwenye mahusiano na mpenzi wako na sasa ameshaondoka kwenye maisha, amesha kuacha. Sasa unajiuliza nifanye nini? Nimekutana naye njiani, huenda alikuwa na mpenzi wake mwingine. Sasa nimekutana naye nifanye nini? Mimi kitu cha kwanza ambacho nakushauri kifanye unapokutana naye, cha kwanza ni kutoonyesha ile sura ya kushangaa, sura ya kukasirika, sura ya kuonesha kutia huruma, sura ya kuonekana kuumia. Hicho ni kitu cha kwanza. Alafu unampita bila hata kusumbuka, kuhangaika wala kumsalimia. Wewe unaondoka tu, unapita. Hiyo itafanya nini? Itakufanya kwamba ni mtu ambaye you don't care what is happening, kwamba kile ulichokiona, ulichokishuhudia sio kitu cha msingi sana cha kukupa pressure na kukuondoa kwenye mood. Najua kweli inauma, inatesa, inaumiza, inakufanya muda mwingine ujishushe thamani, ujione ni kama mtu ambaye huna thamani kwa sababu ya hiyo hali. Lakini ukifanya action yoyote either ya kumtukana, ukifanya action yoyote kwa mfano ya kuanzisha ugomvi, ukifanya action yoyote ya kuanza kumvagaa yule mpenzi wake, kumshambulia kwa kutuma message au kumshambulia moja kwa moja, kitakachotokea pale sasa ex wako atakuchukia zaidi na huenda kinaweza kilete matatizo, kwa sababu ni kama vile umevamia uhuru wake na umemnyima uhuru wake. Sasa hiyo inakuwa ni hatari sana. It's better unapotezea, unaendelea na maisha yako, na at the end of the day unasahau ile situation na unaanza kuwa mtu mwenye furaha. Tofauti na hapo utazidi kuteseka, kuumia. Na ukifanya hivyo ina maana utampa mindset kwamba ni mtu ambaye haumizwi jambo lolote analolifanya, ni mtu mwenye furaha, umefocus na maisha yako wala umfikirii. Kwa hiyo kwa kila atakachokuwa anakifanya bado ataanza kutengeneza mindset kwenye mawazo yake na kufikiria na kuhisi ina maana huyu haumii sasa hivi au amempata mwingine. Unashangaa sasa anaanza kuvuruga hata ya mapenzi yale alionayo akiwa anakuwaza wewe. Naitwa Coach Johaness John, Love Life Coach. Nawapenda sana. Karibu kwenye Love Life Academy. Tujifunze wote. Asante sana.